Kwenye mwaka wa fedha 24/25, mwaka huu ambao tunao sasa, mamlaka pia imeendelea na shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi, ambapo kwenye mwaka huu mamlaka imepanga kutekeleza miradi 113 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.3, na miradi hii ikikamilika inategemea kuwanufaisha wanafunzi 29,482 na walimu 12 watanufaika pia. Miradi hii inahusisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 45, ukarabati wa nyumba za walimu 11, matundu ya vyoo 336, nyumba za walimu 12, mabweni 8 na pia kwenye ununuzi wa vifaa vya TEHAMA katika shule 9. Lakini pia kwenye mwaka huu kama tunavyofahamu kwamba serikali imezindua sera mpya ya elimu. Tuliona juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ameizindua, na pia sera mpya ya elimu inaendana na mtaala mpya wa elimu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mtaala mpya wa elimu unatekelezwa, mamlaka imetenga jumla ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya amali katika shule ambazo zimeteuliwa kuanza kufundisha amali. Na katika hizi bilioni 3 shule 20 zinakwenda kunufaika. Zitahusisha ujenzi wa miundombinu, lakini pia ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia kwenye mwaka huu wa fedha 24/25 mamlaka imetenga fedha jumla ya shilingi milioni 320 kwa ajili ya kukarabati maktaba kule Zanzibar, eneo la Pemba kule. Kuna maktaba kule ambayo itakwenda kukarabatiwa kwa fedha hizi. Sasa baada ya kueleza shughuli hizi kuu mbili ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania, na kama ambavyo nimeanza kwamba shughuli ya kwanza ni utafutaji rasilimali, na rasilimali hizi tunazipata kutoka serikali kuu, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo Mamlaka ya Elimu Tanzania tunatoa wito sasa kwa taasisi, mashirika na wadau wote wa elimu kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kuchangia fedha katika mfuko wa elimu wa taifa ili iweze kufanya shughuli nyingi zaidi za elimu. Katika huu mfuko wa elimu wa taifa huwa tunapokea fedha, lakini tunapokea vifaa mbalimbali. Kwa hiyo kama we ni mdau una fedha, tutapokea. Tunazo njia mbalimbali za kupokea fedha ambazo zitaweza kuendana na wewe, lakini pia kama una vifaa mbalimbali vya elimu pia tunapokea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.